Tusimame na kukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu, kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Shemasi waendelee kuwa na nguvu na afya njema ya roho na mwili ili waendelee kuisimamia imani Katoliki. Ee Bwana.
Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa siku takatifu hii ya leo uliyoweza kutuunganisha nawe katika misa hii takatifu. Tunawaombea wote tulioshiriki nao hapa, waliotoka mbali, walio hapa karibu, na hasa baba yetu Mhashamu Askofu Kilaini kwa mwendo kutoka Bukoba mpaka hapa, kwa upendo, na kwa maaskofu wote waliyempa salamu kuweza kutuletea. Ee Bwana Mungu, twakuomba.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya siku hii ya leo. Tunaombea wanafamilia wote, uendelee kuwa pamoja nasi, uwe katikati yetu katika kila jambo. Tuendelee kuyatenda yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. E Bwana, twakuomba.
Mtakatifu, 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 Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya afya njema ya roho na mwili ambayo umeendelea kutukirimia watoto wako ingawa hatustahili. Tunaomba umjalie mama yetu mpendwa Mama Rosa afya njema ili aendelee kutuongoza sisi kama familia, na yote tuyatende kwa sifa na utukufu wa jina lako, e Bwana.
Baba mwema mwenye huruma, tunaamini kwamba baba yetu amepumzika kwako na amezaliwa kwako. Tunamwombea na tunaombea watoto wake waliomfuata, marehemu Justiniani, marehemu Dionisi, marehemu Dagobert. Tunakuomba uwapokee kwanza kwa kuwasamehe dhambi zao zote walizozitenda ama kwa kujua au kutojua, na uwape starehe ya milele mbinguni. Ee Bwana.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu na uliye asili ya mema yote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie leo tunayoomba kwa imani kubwa tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa ni wakati wa kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka zetu. Naomba wale walioandaliwa kushika vitunga basi wachukue vitunga hivyo.
Tanena sifa zako.
Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea.
Pokea, Bwana, pokea.
Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea.
Pokea, Bwana, pokea. Utubariki, ututakase.
Bwana,
Pokea, Bwana, pokea. Utubariki, ututakase. Pokea, Bwana, pokea. Tunaleta mkate, tunaleta divai, pokea.
Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea.
Pokea, Bwana, pokea.
Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea.
Pokea, Bwana, pokea. Utubariki, ututakase. Pokea, Bwana, pokea. Utubariki, ututakase. Pokea, Bwana, pokea.
Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea.
Pokea, Bwana, pokea.
Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea.
Pokea, Bwana, pokea. Utubariki, ututakase. Pokea, Bwana, pokea. Utubariki, ututakase.
Bwana,
Mtoaji mkuu wa vyote tulivyo navyo, ni wewe uliyewaagiza wanao wakutolee fungu moja kati ya mafungu 10 uliowajalia au vifungua mimba vya mifugo yao. Watazame wana wako hawa wa familia ya Deogratias na Maroza, uwajalie baraka yako na kufanikisha shughuli zao za ushirikiano. Uistawishe jumuiya yao ya familia iwe ishara wazi ya upendo wako kwa watu wote. Tunaomba uvibariki vipaji hivi na yeyote atakayevitumia kwa kadiri ya mapendo yako ajaliwe afya ya mwili na roho siku zote. Pia tunaomba wanao hao wajaliwe kushiriki matunda ya ibada takatifu za misa zitakazoadhimishwa kutokana na vipaji hivi. Ee Bwana, tunakuomba uwatuze wanao hawa kwa kuwa wakarimu kwa wahitaji, kwa kanisa lako na kwa wateule wako, kama ulivyoahidi. Tunaomba wajaliwe tuzo ya nabii na ya wenye haki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu nikutoleayo. Ni sadaka yetu sisi viumbe wako, Mungu wa rehema na mwenye upendo. Tukusihi na sala zetu uzipokee. Malaika mtakatifu amesimama kando ya altare, akiwa ameshika mkononi chetezo cha dhahabu. Malaika mtakatifu amesimama kando ya altare, akiwa ameshika mkononi chetezo cha dhahabu. Bwana, nakuomba sala yangu ipae kwako kama moshi wa ubani, uipokee sadaka yangu nikutoleayo. Bwana, nakuomba sala yangu ipae kwako kama moshi wa ubani, uipokee sadaka yangu nikutoleayo. Vyote tulivyovileta ni mali yako, umetujalia wiki nzima. Tukusihi na sala zetu uzipokee. Malaika mtakatifu amesimama kando ya altare, akiwa ameshika mkononi chetezo cha dhahabu. Malaika mtakatifu amesimama kando ya altare, akiwa ameshika mkononi chetezo cha dhahabu. Bwana, nakuomba sala yangu ipae kwako kama moshi wa ubani, uipokee sadaka yangu nikutoleayo. Bwana, nakuomba sala yangu ipae kwako kama moshi wa ubani, uipokee sadaka yangu nikutoleayo.
Na yenu kubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana.
Ee Bwana, tunakuomba uvitazame kwa wema vipaji hivi tunavyokutolea kwa ajili ya roho ya mtumishi wako Deogratias, naye baada ya kutakaswa kwa tiba za mbinguni awe daima hai na mwenye haki katika utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana,
Bwana kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na kufufuka wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Shukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Franciscus na askofu wetu Almachius Vincent Rweyongeza na wakeleri wote. Wakumbuke watumishi wako Deogratias Tigalyoma, Dagobert Lebage, Dionisi Justiniani uliowaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, la tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Bwana asema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Mimi mzabibu kweli, nanyi matawi yangu. Mimi mzabibu kweli, nanyi matawi yangu. Mimi mzabibu kweli, nanyi matawi yangu. Mimi mzabibu, Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu. Mimi mzabibu, Mimi mzabibu kweli, nanyi matawi yangu. Mimi mzabibu kweli, nanyi matawi yangu. Asiyekaa ndani yangu hawezi kuzaa matunda. Mimi mzabibu, Bila nguvu yangu mimi hawezi kufanya lolote. Mimi mzabibu, Mimi mzabibu, ninyi matawi yangu. Mimi mzabibu, ninyi matawi yangu. Sipendi kuwaacha waende, bila kula wasije wakazimia njiani. Sipendi kuwaacha waende, bila kula wasije wakazimia njiani. Tutaweka lini watu hawa hapa nyikani? Nasi hatuna cha kutosha kuwashibisha. Sipendi kuwaacha waende, bila kula wasije wakazimia njiani. Sipendi kuwaacha
Tupige magoti. waende.
Ninaimba nyimbo za furaha, ninageuka kushoto na kulia, nimeamsha vinanda na vinubi, alfajiri na mapema ninaimba.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kaa na kinywa changu mimi. Umenishibisha mema ya neno lako limetua ndani yangu, furaha imetawala moyo wangu, jinsi ninavyokupenda Mungu wangu.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kaa na kinywa changu mimi.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kaa na kinywa changu mimi.
Tusimame kwa ajili ya sala baada ya kuomba.
Tuombe. Ee Bwana, tumetiwa nguvu kwa mafumbo haya matakatifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu umtakase mtumishi wako Deogratias na watoto wake na kumwondolea dhambi zake zote, ili astawilishe kupata tuzo ya milele katika ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Jina la Kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani. Tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kwa pamoja tuungane kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya makubwa aliyotukirimia mpaka sasa. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Naomba tumshukuru Mhashamu Baba Askofu pamoja na mapadre ambao wameshirikiana kwa pamoja kuadhimisha adhimisho hili takatifu la misa. Naomba nao tuwapongeze kwa makofi. Tuwashukuru na kuwapongeza watawa wote ambao tuko nao katika ile adhimisho. Naomba nao tuwashukuru kwa makofi. Tuwapongeze kwaya zote tatu ambao wametuongoza katika adhimisho kwa njia ya nyimbo. Asanteni sana. Na kwa kila mmoja ambaye yuko hapa, tunatambua mchango wako wa kuwepo hapa, kwa sababu uwepo wako hapa ndio umekuwa ni ufanisi wa shughuli hii. Naomba sote tujipongeze kwa makofi. Baada ya shukrani hizo, naomba kutoa utambulisho mfupi. Naomba kwanza kumtambulisha kwenu Mhashamu Baba Askofu Methodius Kilaini, msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Asante sana baba kwa kuja. Naomba kumtambulisha kwenu Padre Edward Rwechungura ambaye anahudumu parokia hii ya Bushangaro kama paroko. Asante sana baba. Naomba kumtambulisha kwenu Padre Nicodemus Byakatonda Homeboy, mtoto wa hapa hapa nyumbani. Yeye anahudumu parokia ya Bugene. Asante sana baba kwa kuja. Naomba kumtambulisha kwenu Padre Valerian Kanimba, anahudumu parokia ya Murongo. Ni Kanimba sio Kanumba. Naye ni mwana familia. Ana macho kama ya wanafamilia hii. Vile ni mwanafamilia. Asante sana baba kwa kuja. Nami ni Padre Silvanus Mugisha, ninahudumu parokia ya Kanisa Kuu Kayanga. Sasa utambulisho unaofuata ataufanya mshereheshaji wa shughuli hii, lakini baada ya utambulisho uko umekamilika, Mhashamu Baba Askofu pamoja na mapadre watarudi sehemu ya kubadilishia mavazi ya misa, wawe katika mavazi maalum kwa ajili ya sehemu ya pili. Nimalizie utambulisho wangu kwa kuwatambulisha wanahabari, kwa sababu ndio wanafanya nao kazi katika hicho kitengo cha habari na mawasiliano. Naomba kuwatambulisha Jolida Faustini. Kama mkiwa msikia sauti yake, huyo ndio Jolida Faustini mwenyewe. Na anazaliwa na Kiswahili kazuri, lakini anazaliwa Chanyangauka. Asante sana dada kwa kuja. Naomba kuwatambulisha, amewakilisha pia Radio Karagwe ambaye mwakilishi ametuma vifaa vyake tunavyo hapa. Yupo mwakilishi wa Radio Maria dada Dativa Turuhungwa, huyu anaye yuko ya tukio, lakini pia yupo kwa ajili ya kusimamia TV yake inaitwa Jayodo TV Online. Kumbe nayo tuko nayo hapa, na hiyo tuko live kupitia hii mitambo. Kumbe wanaotumia YouTube wanatupata moja kwa moja live. Nipende kumtambulisha kaka Jaki, yuko hapa, yeye ni fundi mitambo, yuko amesimama hapo nyuma, naye anashirikiana na dada Dativa Turuhungwa. Tuna washiriki pia TV Busokelo, nao wamechukua kutoka kwetu, lakini pia tunao wawakilishi wa Radio Vatikani, nao ni radio washiriki. Na basi atutajie jina lake na atutajie.
Naitwa Mwalimu Karugina, natokea Biharamulo.
Asante sana. Naye anachukua picha za kumbukumbu. Teresia wa Mtoto Yesu, iko Jimbo Katoliki la Bukoba. Hawa ni wazao wa familia basi na masista wa shirika hilo waliokuja kwa ajili ya sherehe hii. Naomba na ninyi msimame mwapungie watu mkono. Asante. Naomba kumtambulisha mama mkuu wa shirika la Masista Mitume Upendo Upeo, makao makuu ya Bushangaro, Mama Dafroza Kaboresa. Ukingali bado umesimama mama, naomba na watawa wa shirika hilo wote wasimame kwa pamoja na watupungie mkono. Basi.
Utambulisho wa wanafamilia na makundi mengine utafanyika sehemu ya pili. Kumbe kwa wakati huu basi ni kuombe, tutaelekea makaburini kwa ajili ya kubariki makaburi, na tutakaporudi mapadre pamoja na mashamba baskofu kama nilivyotangulia kusema watarudi ndani kwa ajili ya kubadilisha mavazi ya misa. Asante. Nikualike mashamba baskofu kwa tendo la kubariki makaburi.
Kule Nyamajugo. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako, upende kuyabariki makaburi haya. Umweke malaika wako mtakatifu ayalinde kwa namna ya pekee, umjalie kwa huruma yako mtumishi wako Deogratias aliyelala katika kaburi hili apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakavyo mbinguni kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe madeni yetu kama sisi tulivyowasamehe, usitutie katika kishawishi, lakini
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Shika mashada ya maua kwa utaratibu ambao tuweke mashada ya maua, tendo ambalo litafuatiwa na kuwasha mishumaa. Wakati matendo haya mawili yakitendeka, ni waombe wanakwaya mtuongoze kwa nyimbo zifuatazo kwa ajili ya kuombea marehemu.
Usikie mlio wangu, naomba kutoka ndani ya moyo wangu ninakulilia, na utege sikio lako usikie maombi yangu, na pia ninaweka tumaini langu lote kwako Bwana.
Ni waalike tuweke mishumaa.
Kwa sauti nakulilia, usikie mlio wangu, naomba kutoka ndani ya moyo wangu ninakulilia, na utege sikio lako usikie maombi yangu, na pia ninaweka tumaini langu lote kwako Bwana.
Asante wanakwaya, tunawashukuru. Basi baada ya kumaliza tendo hilo, nitamwalika Mhashamu Baba Askofu atupatie sala na baraka, alafu wengine tutarudi kuketi katika nafasi zetu. Nitakuomba Mhashamu Baba Askofu pamoja na mapadre na watawa na wanafamilia, tutapata picha za kumbukumbu kabla ya kubadilisha mavazi kwa utaratibu ambao nitakutangazieni. Karibu.
Tunakimbilia ulinzi wako. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashukie ninyi nyote na kukaa nanyi.
Kwa sauti na kulilia, Bwana, usikie mlio wangu, naomba kutoka ndani ya moyo wangu ninakulilia, na utege sikio lako Bwana, usikie maombi yangu, na pia ninaweka tumaini langu lote kwako Bwana.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo. Nitakushukuruje? Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo. Kwa wema wako wote. Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo. Ulionitendea. Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo.
Umeniumba mimi Bwana jinsi nilivyo, ukanijalia hekima na afya njema. Nitakushukuruje Bwana, nikupendeze. Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo. Nitakushukuruje? Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo. Kwa wema wako wote. Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo. Ulionitendea. Kwa neema ya Mungu nimekuwa kama